Hiyo changamoto ulionayo hapo hapo sio mali, hiyo ni swala la muda tu, inaondoka, ina muda wake. Changamoto zina muda wa kuja, zina muda wa kuondoka. Kama zilivyokuja ndivyo zitakavyoondoka. Kwa hiyo hapo haukai, hapo unapita tu, hapo ulali, hapo unapita tu. Kuna upande wa kutokea, kuna mwanga huko mbele. Giza unalopitia leo lisikuzuie kwenye nuru unayoiendea kesho. Kwa lugha nyingine, maisha yako yanaweza kabadilika. Mungu ana future yako, sio watu, sio mazingira, sio mifumo. Hapana, sisi tunalitegemea neno la Mungu kama taa yetu. Bible nasema neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Anaposema ni taa ya miguu yangu, haimaanishi miguu ya damu na nyama, anamaanisha ni moyo wangu. Kama nimeliweka moyoni, manake kuna mwanga upo moyoni mwangu, unafungua fahamu zangu, ninaanza kuona upya, ninaanza kuona tofauti. Kwa hiyo kama kuna eneo nilikuwa naona hapa ni pakukwama, naanza kusema hivi, hapa sintokwama, hapa napita tu. Kama kuna eneo nilikuwa nasema hivi, hapa ndiyo mwisho wangu, hapa ndiyo kituo changu, unabadilika, unasema hivi, hichi sio kituo changu, ili ni daraja langu, natoka eneo moja naenda eneo lingine. Kwa nini? Kuna taa huku ndani, kuna mwanga huku ndani. Unafungua fahamu zako, unafungua usemi wako. Hauzungumzi kama mazingira, hauzungumzi kama mapito, unazungumza kama neno linavyosema la Bwana kwenye maisha yako. Kwa hiyo uwe na uhakika, unapokuwa na neno la Mungu ndani yako haushindwi na jambo lolote. Mazingira magumu ndiyo yatakuja, nyakati ngumu ndio zitakuja, lakini nyakati ngumu, mazingira magumu ni magumu kwako, sio kwenye neno lililo ndani yako, ndani ya moyo. Bwana atakuvusha hapo kwa jina la Yesu.